Nabii wa uongo. Anakwambia njoo uchukue mafuta upone ugonjwa ulionao. Ukipona wewe watoto wako wanapona na nini?
Na ile ya kuponesha ardhi, sijui ardhi.
Eh? Tuseme kwamba wewe ni mgonjwa, umeenda kwa Mwamposa kuchukua mafuta. Ukiumwa tena
Rudi ukafate mafuta tena.
au watoto wako na wajukuu wako wakiumwa, Mwamposa akiwa amekufa, au Mwamposa atamlisisha mikoba mtu. Unaona? Na kwa wote wanaoenda kwa Mwamposa kuchukua mafuta hamtapona. Unaona? Kwa sababu nini? Kwa sababu hayo ni mapigo kutoka kwa Mungu. Hawa Bahashemu ya Washai. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi za wana wa Israeli. Ndio maana Mungu katuma mapigo. Ukienda kusoma kwenye Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya 28, Biblia inakwambia Mungu atatuma magonjwa kutoka Misri. Anakwambia na magonjwa mengine ambayo hayakuandikwa kwenye kitabu cha sheria, ikiwemo ukimwi, corona na mengine mengi. Unaona? Na magonjwa yanazidi kuwa mengi. Hiyo ndio tunaita ni judgment. Endelea kusoma.
Mathayo 24 mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ndio maana mtu haoni shida kutoa mimba 800. Sababu uovu umeongezeka, maasi ya watu, upendo wa watu umepoa. Kama kuna mtu mwingine unaongea naye sasa, wewe unayekataa tusitoe, hapana, tusitoe mimba, wewe ndio anakuona wa ajabu. Nilikuwa naongea na ni mwanamke mimi, naambia bwana, mimi sitoi mimba bwana wewe, hebu acha kunizoea. Yaani yeye anayekushawishi mtoe mimba, wewe ukakataa, wewe ndio anakuona wa ajabu.
Vipi?
Anakushangaa yani kwamba huyu jamaa anaishi karne ya ngapi?
Unaambiwa the truth looks strange. Ndio hii sasa. Kweli unaonekana ni kitu kigeni.
Mtu anakuambia wala wewe mimi sitoi mimba. Sifanyi hayo mambo, anakuona wa ajabu kishenzi. Hata kama alikuwa akiona status yako ana comment, anaacha kabisa.
Anafuta na namba, anafuta na namba
Akaja tena siku nyingine kuniambia bwana nina shida, nikamwambia shida yako sio ya kutoa mimba tu, akatulia kama dakika 3 hivi. Unaona? Unaona? Kila siku unaenda kupewa mafuta, hauambiwi swala la kuacha dhambi, hauambiwi kutubu. Na ndio maana Yesu kila alikuwa akifanya muujiza anakuambia nenda zako usitende dhambi tena. Kwa mfano yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, kwa hivi leo wataalamu wanakuambia yule alikuwa na kansa ya tumbo la kizazi. Yule mama aliyekuwa anatoka na damu miezi 12.
au cervical cell.
Wataalamu wanaita hiyo uterine fibrosis. Unakuwa na kansa kwenye nyumba ya kizazi. Unakuwa unatoka na damu. Siku zako zinakuwa zinapitiliza. Unasema wewe una kansa ya kizazi. Unaona? Lakini alipoenda kwa Yesu ambaye ni Yahawashai, akamshika pindo. Unaona? Ile damu ikakoma, inamaanisha ile kansa ikaondoka. Lakini mwisho wa siku alimwambiaje? Enenda zako usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo wewe utaenda kuchukua mafuta kwa Mwamposa, lakini tatizo lako halitatoka. Nakwambia leo hii. Na nitaendelea kuwepo hapa uje uniambie. Unaona? Umeenda kuchukua mafuta kwa Mwamposa, kwa nani? Kwa nani utajua wewe mwenyewe. Ninakwambia mimi nipo hapa, tatizo lako haliondoki. Njia pekee ya tatizo lako kuondoka ni kutubu, na kutubu ni kubadilika. Kutubu sio unaenda kanisani unalia. Kama ile wanasemaga ukienda kwenye kanisa lolote la kilokole wanaolia pale ni wanawake.
Unakuta wanawake tu ndio wanalia kwa sababu gani? Kwa sababu wana nini? Tunasema wana feel guilt kwa mambo waliofanya. Kwa sababu sasa hivi unakuta mtoto ana miaka 18 lakini ni muuaji. Au wazungu wanakuambia she is a criminal. Kuna baadhi ya watu hapo wanatembea, lakini kwa sababu ya watu wanavyoyaona mambo sasa hivi. Kwa maana wewe mtu ambaye umetoa mimba nyingi, wewe ni muuaji. You are a murderer. Unatakiwa ukae gerezani, hata tusikupe na hata chakula. Ndio tunafikiria kukupa. Huo ndio upendo wa wengi umepoa. Na hiki ndio kizazi cha mwisho. Endelea.
Mathayo 24 mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Hii inaenda kwa walokole. Kwamba walokole wanakuambia sisi Bwana tumeokoka. Umeokoka vipi? Kwamba wanakuambia Bwana sisi tumekubali Yesu tayari umeshaokoka. Umeokoka vipi? Siku nyingine unakosa mpaka hela ya kula. Umeokoka vipi wewe? Nini maana ya kuokoka? Umeokoka lakini wewe unapata shida kuliko hata mtenda dhambi. Umeokoka saa ngapi? Umeokoka wewe unatenda kwenye kuzini wewe ndio wa kwanza. Hasa kwa wamama. Wamama, mtoto wako akipata mimba unakuwa wa kwanza kumwambia katoe bwana. Ongea na daktari ukatoe. Umeokoka wapi wewe?
Ya mapema hiyo.
Tena mama anakuambia hata usije hata nyumbani tolea. Umeokoka nini? Umeokoka wapi? Saa ngapi? Hebu tuendelee. Atakayevumilia mpaka mwisho.
Ndiye atakayeokoka. Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kwamba watu weusi ndio wana wa Israeli. Mchungaji yoyote ambaye hakwambii hivyo huyo ni mwongo. Unaona? Mchungaji yoyote ambaye hakwambii hivyo huyo ni mwongo. Kwamba wana wa Israeli na Yesu pia alikuwa ni mweusi. Alafu tunaongezea na juu atakuja kuiangamiza Marekani kwa kupitia vita tatu ya nyuklia. Au tunasemaga ni young black man. Kama wewe unatuona sasa hivi tumekasirika.
From the tribe of Judah.
Kwamba anakwambia a dark skinned man. Anakwambia an angry black man from the tribe of Judah. Karibu bwana.
Asante. Unatuuzia nini?
Hatuuzi, tunahubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Karibu bwana. Unaona? Ndio hivyo sasa. Kwa Kiingereza tunasema an angry man from the tribe of Judah, ambaye anaitwa Yahawashi, ambaye mnamuita Jesus Christ au Yesu. Jina lake anaitwa Yahawashi.
The Lapis Christ, Jesus Christ.
Anasema kwamba the deliverer au mwokozi.
The Redeemer.
Au kwenye kitabu cha Isaya anakuambia the Redeemer, the Holy One of Israel. Au kuna nani hiyo ni nasema kwamba emu andika lion alafu lion alafu Jordan. Kama wao ukiseti mbili na kuja itakuletea hapo. Lion alafu Jordan.
Jeremiah. This is the book of Jeremiah, chapter 50, verse 4, 4, 4, 4, 44. Behold, he shall come up like a lion from the swelling of Jordan unto the habitation of the strong. But I will make them suddenly run away from her. And who is a chosen man?
Kwa hiyo Biblia inakwambia he shall come like a lion from the swelling of Jordan. Huyo ni mnayemuita Yesu. Hebu rudia tena hapo.
Behold, he shall come up like a lion from the swelling of Jordan into the habitation of the strong. But I will make them suddenly. But I will make them suddenly run away from her. And who is a chosen man that I may appoint over her? For who is like me, Appoint me the time, and who is that shepherd that will stand before me?
Kwa hiyo huyo ndio mnayemuita Yesu Kristo ambaye anaitwa Yahawashi. Anakuambia kwamba he will come from the swelling of Jordan. Anakuambia kwamba the lion will come out of its thicket from the swelling of Jordan. Ndio hiyo tunasema an angry black man. Tuende turudi kwa Mathayo.
Mathayo 24 mstari wa 14 tunaendelea. Kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi
Hebu sikiliza, shika hapo nikuonyeshe jinsi ya kusoma. 15. Kwa hiyo nitasoma, hiki ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14. Anakwambia tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwenye kipindi cha mwaka 70 AD, ambalo hilo neno AD linasimama badala ya Anno Domini, linasimama badala ya Anno Domini. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa miaka 70, hapo ndipo chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli kwenye kitabu cha Danieli 9. Chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli kwenye kitabu cha Danieli 9 lilikuwa linaenda kwenye kuangamizwa kwa Yerusalemu ambayo ilitokea 70 AD, ambapo majeshi ya Rumi yalizunguka Yerusalemu na hakuna kitu chochote kilichofanyika. Hao ni wana wa Israeli hao. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye kipindi cha 70 AD. Kipindi tunakiita the Siege of Jerusalem, ambapo dunia nzima ilisimama, ambapo wana wa Israeli ambao ni mimi na wewe tukiwa tukilinda Yerusalemu mji wetu, tukavamiwa na Warumi. Unaona? Ule mji wa Yerusalemu tuliulinda si zaidi ya miaka 4, si chini ya miaka 4. Wala japokuwa babu zenu walikuwa ni watenda dhambi, lakini walikuwa ni wanaume. Achana na hawa hapa, mtu mwanaume amepanda kwenye gari unakata kiuno kwa sababu hauwezi kula. Unakata kiuno Mbeya nzima yote unazunguka kwenye gari. Kwa sababu watu hawapendi kuwa accountable. Kama umezaa mtoto wa kiume, alafu wewe mzee umeshazeeka, uko zako pale, ule mara unamuona kwenye gari anakata kiuno. Tunaweza ukafa kabisa kwa mawazo. Kwa sababu mtoto wako wa kiume tunasema kwamba hiyo ni nini? Huyo ni wa kuendeleza mambo yako uliyokuwa unayafanya. Ndio maana baba wa zamani walikuwa wanawafundisha watoto wao jinsi ya kuwa. Yaani unamtengeneza anakuwa kama wewe. Tunasema kwamba mtoto wako wa kiume hiyo ni legacy yako. Kwamba mtoto wako wa kiume anatakiwa aendeleze wewe ulioyaacha. Au tunasema ni legacy. Sasa mtoto wako wa kiume unaona anapita kama hapa anakatika viuno.
ndani ya gari.
Unaona? Hiyo ndio tunasema hizo ndio dalili za taifa lililoanguka. Kwa hiyo nitaendelea. Kwa hiyo hapa tuko tunasoma Mambo yaliyotokea mwaka 70 AD, ambapo hiyo ilikuwa ni taabu ya Yakobo, kwa sababu toka taifa la Israeli lianzishwe tumepitia kwenye taabu nyingi. Tulipokuwa Misri ile ilikuwa ni taabu. Tulipokuwa kwenye ardhi yetu tulikuwa tunakuja kuvamiwa na mataifa mbalimbali, tunapewa shida. Mara wakaja watu wa Babeli, wakaja Wajemi, wakaja Wagiriki, wakaja Warumi. Lakini kuna kilele cha shida ambayo ndio ziki kuu. Kwa hiyo mambo tunayosoma ambayo yalitokea hapa kwenye mwaka 70 AD yatatokea tena kwenye ziki kuu. Ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa mfano hayo mtu unayoona yanakata viuno sasa hivi hapa yamekuwa mashoga, yalikuwa mashoga huko nyuma.
Mwanamke na nyumba hii tena mwanamke.
Unaona?
Na wanaweza kwenye nyumbani kuna sehemu moja kama.
Kwa hiyo Biblia inapokuambia hakuna kitu kipya chini ya jua, hata roho yako sio mpya, ulikuwepo hapa huko nyuma. Ndio maana kuna ile muda fulani umekaa unahisi mambo yanayotokea yalishawahi kutokea nyuma. Watu wanaita deja vu. Kwa sababu yalishawahi kutokea nyuma kweli, ulikuwepo hapa. Hiyo tunaita reincarnation, sio deja vu, ni reincarnation. Kuna muda fulani unakuwa umekaa unatulia, umetulia, unakuwa unahisi kama mambo yanayotokea sasa hivi yalishawahi kutokea.
And you can predict 2 to 3 seconds
Unaona?
forward.
Yaani mambo yote yanayotokea unaona kama yalishawahi kutokea muda fulani. Hiyo ndio tunaita reincarnation kwa sababu ulishawahi kuwepo hapo. Ndio hiyo tunaita kwamba hakuna kitu kipya chini ya jua. Hata wewe mwenyewe sio mpya, uliwahi kuwepo hapo. Kwa hiyo tunapoenda kusoma ziki ambayo iliwapata wana wa Israeli mwaka 70 itatokea tena kwenye ziki kuu. Naambia wale wao wenye mimba na wanaonyonyesha siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Na ukienda kusoma article nyingi ambazo zinaandikwa kutoka magharibi, muda wote kuna kitu wanaongelea kinaitwa dark winter. Kwa mfano kama hii winter inayokuja tunaisubiria kwa hamu, kwa sababu ya vita ya Ukraine. Unaona, ukienda ukaangalia kabla Urusi hawajaenda kuvamia Ukraine, Urusi walikuwa ni supplier wakubwa wa gesi na mafuta Europe. Kwa hiyo Urusi walipoenda kuvamia Ukraine, wa magharibi wakakutana pamoja, wakaweka vikwazo vya uchumi kwa Urusi. Kwa hiyo walipoweka vikwazo vya uchumi kwa Urusi, Urusi ikasitisha kupeleka mafuta na gesi Ulaya. Na ukumbuke Urusi walikuwa ni major supplier wa gesi na mafuta Ulaya. Kwa hiyo Ulaya sasa hivi wanapitia kitu tunaita energy crisis. Na kilichowafanya wazungu wawe na uchumi walionao ni kitu tunaita the Industrial Revolution, au kwenye history tunaita the invention of steam engine. Unaona? Hiyo ndio tulikuwa tunaita, inaitwa the first industrial revolution, the invention of steam engine. Na wazungu waliweza kufanya hivyo kwa sababu ya nguvu ya nishati. Wewe huwezi uka achieve industrial revolution pasipo kuwa na energy au pasipo kuwa na nishati. Kwa hiyo sasa hivi hii tatizo la nishati linalotokea Ulaya au tunaita energy crisis litaifanya Ulaya iende kwenye kitu tunaita recession, au kwa Kiswahili sisi tunasemaje recession? Au tunaweza tukasema ni anguko la uchumi. Unaona? Kwa hiyo uchumi wa Ulaya utaanguka kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Urusi. Kwa hiyo kwenye winter au tunapoenda kipindi cha baridi ambacho tunaita winter, huwa matumizi ya nishati yanaongezeka. Kwa hiyo wazungu wa Ulaya watakachokifanya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa energy rationing Au kwa neno zuri la Kiswahili tunaweza mgao wa umeme. Mgao wa umeme kwa Kiingereza ndio wanaita energy rationing. Kwa hiyo wazungu wa Ulaya watakachokifanya ni aidha waamue ile nishati ndogo walionayo iende kwenye viwanda au iende kwenye nyumba za watu. Na unajua jibu hapo, zitaenda kwenye viwanda ili kufanya uchumi uendelee kuwa mkubwa, kufanya uchumi uende kunini? Wanasema kwamba kufanya uchumi uende kunini, uendelee kuvumilia. Kwa hiyo watu kutakuwa na baridi, ndio wanaita dark winter. Ndio maana Biblia inakwambia ombea dhiki kuu isije kipindi cha baridi. Unaona? Kwa sababu kipindi cha baridi wazungu wanakuambia unakuwa sluggish. Unakuwa hauko active. Unaona? Na kipindi cha winter pia kunakuwa na mlipuko wa magonjwa mengi. Kwa sababu tunasema nini? Tunasema kinga yako ya mwili inashuka. Kwa hiyo nitarudia hapa, nakwambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na ziki kubwa ambao ni ziki yake Yakobo. Unaona? Kwenye ziki yake Yakobo hautakuwa unaona sijui mtu unaenda kwa mfano kama tunasema watu ambao wanaishi Insta, au unakuwa na mwanamke kuanzia asubuhi yeye yuko Insta, au wale watu wanaishi TikTok.
Tuwaite social networkers. Social networkers. Au
Yaani kila siku anawaza
Social net wewe.
watu wa mtandaoni.
ataposti nini?
Watu wa mtandaoni. Yaani hata akijikwaa amesha post.
Kwa hiyo kwenye ziki kuu hautaona watu wakiposti matako hizi. Unaona? Au mtu anaenda amevaa nguo za ndani, anaenda anajinani pale, anajiposti kule. Kwa hiyo haya mambo yaliyozidi haya ya internet yana mwisho wake. Wewe unadhani Mungu ataacha tu kila mtu unaamka tu asubuhi na kamera yako unaposti chochote unachokitaka internet? Hakuna kitu kama hicho. Ndio tuko kukuambia sasa hapa. Unaona? Ndio hiyo watu wanasema kwamba there is too much freedom.
Uhuru umepitiliza.
Wanakuambia hiyo ni free will. Free of choice.
Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, ndio maana naambiwa hakuna kitu kipya chini ya jua. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, ukienda ukasoma kwenye tunasema kwenye commentary za watu waliosoma theology huko, wazungu wenye akili kuzidi wewe. Ukienda ukasoma kule, wanakuambia kwamba hata kipindi hicho wanawake walikuwa wanajilemba. Mtu anajilemba anakuwa kama pepo. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia mwanamke malaya utamjua kwa anavyoonekana usoni. Hauhitaji hata kukaa na mwanamke miaka miwili, wa nini? Nusu saa tu ushajua hapa hamna kitu.
Hata siku mbili,
Kwanza anavyocheka tu haha mpaka huko ushajua hapa hamna kitu.
dakika 5 blaza, nusu saa leo ni nyingi sana.
Unaona? Unaona jicho limepaka wanja mpaka kule. Yaani wewe uko kule unaona wanja huku. Ushajua hapa hamna kitu. Hayo mambo yalikuwepo hata kabla ya mafuriko. Unaona watu wanajilemba, wanawake wanavaa nini? Wanawake wanavaa vikuku, ushoga. Kila kitu kilikuwepo kama kutoka kipindi cha Nuhu.
Kuna mwanamke mmoja akanambia hivi, kwa nini watu wema ndo wanapataga wanawake hawajatulia? Nikamwambia sio hao, sio wema, hao ni wapumbavu. Akamwambia nyinyi ambao hamjatulia ndo mnapata, mnaweza mkachagua mwanamke ametulia. Nikamwambia hao ni wapumbavu kwa sababu hawajui wanawake.
Unaona? Hata kwa kicheko kwanza anavyoonekana. Hiyo ni point ya kwanza. Unaona unavyomuona tu hivi mwanamke unajua hilo ni pepo hilo. Unaona? Unavyomuona tu hivi unajua hilo ni pepo hilo. Akianza kuongea hilo ni pepo hilo. Point namba 2.
Pointi namba 3 anavyotembea.
Mwendo.
Pointi namba 4 alivyovaa. Siku hizi wanavaa nguo za kulalia. Ndio anakuvalia hapo.
Pointi namba 5 inaweza kuwa ni salamu pia.
Ushajua hapa hamna kitu hapa.
Na
Anakwambia
Ongeza kwanza.
na kama siku hizo hazisingalifupishwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo kama Mwamposa. Anakuambia nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unaona? Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Anakuambia basi wakiwaambia yuko jangwani. Sasa hapo ndio tunaenda kwenye siku za mwisho. Wazungu na teknolojia yao, kuna kitu kinaitwa the Project Blue Beam. Kama ulishawahi kuwa huko status, ushawahi kuona kuna baadhi ya status, sawa? Kuna baadhi ya status unaweza ukaona farasi angani anapaa, au kuna baadhi ya status unaweza ukaona Mama Maria.
Inaonekana angani.
Kuna baadhi ya status unaweza ukaona Mama Maria angani, au unaona farasi anapaa.
hologram.
Hiyo tunaita hologram. Au ukienda kusoma kwenye Mathayo tunaita the transfiguration. Unaona? Kwa hiyo Petro, Yohana na Yakobo walipoenda na Yesu mlimani wakatokea Musa na Eliya. Wale walikuwa sio Musa na Eliya, ile ilikuwa tunaita ni transfiguration. Au kwa sasa hivi wazungu wanakuambia ni 3D picture.
Mtu unamuona kama alivyo.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi wazungu au tunamuita Esau anaweza hata akiamua sasa hivi anaweza akafanya kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kutokea sasa hivi. Hiyo ndio tunaita the transfiguration or the Project Blue Beam. Hiyo technology wanayo. Kwa ndio maana Biblia inakwambia mstari wa 29 Mathayo 24:26 inakwambia basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Tumeenda ngapi hapo?
Hii ya pili ina dakika 28.
Unaweza kushikilia sign? Unaweza kushikilia sign?
Hivi.
Sign hizo.
Nishike mkononi.
Kwanza inakuwa hivi, mwingine sema tuko wachache, mwingine atakuwa anashika sign ukionyesha. Ukiongelea vita ya tatu ya dunia wewe
Yeah.
Kesho.
unaionyesha hivi.
Pia hii.
Yaani wewe unaweza kushika hata mbili tu. Anakuambia kama kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki kuonekana hata magharibi, hivyo ndivyo utakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Nakwambia kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Hiyo ilikuwa inaongelea Amerika, au tunasema Mystery Babylon kwenye Biblia, au Babeli. Kwa Kiebrania tunasema Babel. Unaona? Kwa Kiebrania tunasema Babel, ambayo kwa Kiingereza inamaanisha confusion. Kama kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia, bwana, ukienda kuangalia hilo neno Babeli inamaanisha tu confusion. Kwa hiyo unaona dunia yote sasa hivi ilivyokuwa confused. Kwa hiyo dunia yote ni Babeli.
Kwa dunia yote ni Babeli.
Unaona?
Bal.
Anakuambia lakini mara baada ya ziki ya siku zile ambao ni ziki kuu, au tunasema ni taabu yake Yakobo. Unaona?
Au tunasema kwenye ziki kuu, hiyo ndio tunasema itakuwa ni reset button. Kwenye ziki kuu wewe hautaona mtu yupo ana muda wa kwenda Insta kuposti kwamba nani tako lake limekuwa kiasi gani. Unaona?
Yuko anaweki hapo.
Au mtu mwanamke kapo kwenye gym. Ila hii.